Kisa hiki ni kisa cha kweli na ambacho vile vile kimetokea katika haram ya al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa Imamu Ridha inasemekana kulikuwa na mtu. Mtu huyu amenyimwa macho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kipofu na ni mtu mzima. Yeye kazi yake ni anakaa nje ya haram kwa ajili ya kuwaomba au kuomba msaada kwa mazuwa. Watu wanapokwenda kumzuru Imamu Ridha, na kwa Imamu Ridha kuna izdiham, watu ni wengi, msongamano ni mkubwa. Kwa hiyo kadiri watu wanavyojaa na yeye ndivyo anavyofurahi zaidi, japokuwa haoni, lakini tu mazingira na maneno yanayozungumzwa na yale makelele, kwa sababu kwa Imamu Ridha kila mmoja analia kivyake, kila mmoja anatamka na anaomba haja zake, ni babul hawaij salawatullahi wasalamu alayhi. Akiwa katika tabia hii, siku moja akahisi kama fimbo yake imeshikwa, badala ya kutembea amesimama. Iliposhikwa, yule mtu aliyeshika fimbo, na yeye ni kipofu haoni, huyu aliyeshika fimbo akamsalimia, na yeye akaitikia salamu. Akamwambia, toka lini umekuwa kipofu? Huu upofu umeupata lini? Akamwambia, na miaka zaidi ya 40 ukiwa kipofu. Sawa. Na toka lini uko na hii tabia ya kusubiria kuja kuomba hapa kwa Imamu Ridha? Akamwambia, na zaidi ya miaka 20 ndio kazi yangu ni hii. Fimbo imeshikiliwa na mtu ameishikilia kwa nguvu. Una miaka 20 ukiomba, ana miaka zaidi ya 40 ya upofu wake. Akaishikilia ile fimbo, akamwambia, sikiliza kwa makini maneno yangu na lazima yatekeleze. Akamwambia, mimi naingia katika haram ya Imamu Ridha, naenda kuomba haja zangu kwa Imamu Ridha. Nikimaliza, nikitoka, nikukute una macho, sio kipofu tena, unaona. Na nikikukuta bado ni kipofu, na kata shingo yako na kuua hadharani mbele ya halaiki. Jamaa, maneno yanayotoka kwa huyu mtu yakamtisha. Nani anazungumza kwa kujiamini? Kisha akamwambia, mimi ni Nadiru Shah, mimi ni mfalme wa Iran. Wakati huo yeye ni mfalme wa wapi? Wa Iran, na anajulikana kwa ukweli wa maneno yake, yani maamuzi yake. Akisema watu wanamuelewa. Akamwambia, mimi ndio mtawala, ndio mfalme, naingia kwa Imamu Ridha, nikimaliza ibada yangu, nikitoka, nikikukuta ukiwa katika hali hii, nakata kichwa chako na nakuacha hapa na walinzi wangu. Akaacha walinzi kadhaa wanamlinda pale, yeye kaingia ndani. Kipofu, jasho likamtoka, anajua hapa nitauliwa. Akiwa pale pale katika haram, nje ya haram ya Imamu Ridha, kashikilia ukuta wa Imamu Ridha, akawa analia na kumlilia Imamu Ridha, anamwambia, unakubali niuliwe mbele ya umma huu uliokuja kupata shifaa, kutimiziwa haja zao wakiwa mbele yako, ewe mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wewe Imamu Ridha umeitwa ni babul hawaij, wewe ndio unatimiza, unawapatia watu haja zao, na nakuamini kuwa wewe ni sadiqul wa'd. Neno hili hili lililotumika katika Qur'an kwa Nabiullahi Ismail alayhi salam, wewe ni sadiqul wa'd, wewe ni mkweli katika kutimiza ahadi, na ahadi tuliambiwa wewe ni mlango wa kutimizwa haja za watu. Akamlilia Machozi yakawa yanatoka na imekumbatia ukuta ya haram ya Imam Ridha alayhi afdalu salatu wassalam. Akamaliza katika hayo, akaachia ukuta, akaenda akakaa, walinzi wanamlinda kwa sababu mfalme ameshatoa ahadi alindwe, na nikija nikimkuta hivi nakata kichwa chake. Umma uliokuwepo pale wote wameyasikia na wameona yaliyotokea, na kila mmoja anasubiria kuja kuona ni nini kitakachotokea. Hapo akamaliza Mfalme Shah katika ziara yake, na yeye alichukua muda mrefu katika ziara. Alikuwa na mapenzi kwa Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya muda akatoka. Alipotoka akamkuta yule jamaa bado amezingirwa na walinzi. Alipokaribia akauliza, he, nini kinachoendelea? Imekuwaje? Yule akafungua macho yake, upofu umeondoka na macho yamerudi salama, anaona kama kawaida. Mfalme huyu wa Irani baada ya tukio lile akasema, hivi ndivyo wanavyotakiwa watu kumuomba Mola wao na kuwaomba viongozi wao, kwa maana ukweli huyu ameniogopa mimi, ameogopa mauaji yangu, anaomba akiwa na ikhlasi kuwa nisimuue. Kwa hiyo alienda kujitupia mzima mzima kwa Imam Ridha alayhi salam, na Mungu akampokea. Akasema hivi ndivyo ambavyo wanatakiwa waja wa Mwenyezi Mungu wamuombe Mola wao na waende kwa mtume wao na waende kwa maasumina wao alayhimussalam.